Ubunifu huu ni kutokana na jitihada za kutunza mazingira ambayo yanazidi kuchafuliwa kimakusudi na utumizi mbaya wa chupa za plastiki mjini na hata kwenye fuo za bahari Hindi. Sanamu hilo limetengenezwa kwa zaidi ya chupa 7,000 za plastiki na kutundikwa pembezoni mwa barabara ya mji huu ili kutoa hamasa kwa wakaazi na wageni wanaozuru eneo hili kuhusu athari za utumizi wa chupa za plastiki kwa mazingira.
Wave ya plastic ambayo tumetengeneza hapa Diani ina umuhimu kwa sababu tunaitumia kama kitu ya kuhamasisha wananchi kwa ujumla kuwa kuna shida ya plastic pollution kwa mazingira yetu.
So we collected over 7,000 plastic bottles, and instead of them being recycled, we transformed them into art. And I wanted to talk about that transformation of art and community to take a message to the world.
Kulingana na mshirikishi wa shirika la kitaifa la mazingira NEMA kaunti ya Kwale, amesema kuwa kupitia sanamu hili litatoa kichocheo kwa jamii ili kuweza kudhibiti utumizi mbaya wa chupa, kwani zinachangia kupotea kwa maisha ya viumbe hai.
Kupitia kwa sanamu hiyo itakuwa ni kuweza kuelimisha umma na washikadau wengine ili waweze kutilia mkazo wa kupunguza matumizi ya chupa zile zinatumika mara moja, ama waweze kuzitumia kwa njia nyingine badala ya kuzitupa ovyo ovyo, ili tuweze kuhakikisha mazingira masafi na pia afya nzuri ya wananchi.
Ni kauli iliyoungwa mkono na meneja wa manispaa ya Diani Hamisi Mwandaro na kusema kuwa iwapo tutaruhusu matumizi makubwa ya plastiki basi huenda kukashuhudiwa kuzorota kwa afya ya binadamu na sekta mzima ya utalii ambayo ni tegemeo kuu kaunti ya Kwale.
Tukiruhusu plastiki itaua hivi viumbe na utalii pia nao utashuka. Kando na usafi wetu wa huku nje ambayo plastiki inaweka magonjwa tu. Mosquitoes wanazaana, mbu, na wanatuletea magonjwa. Afya yetu pia ikiwa ni mbaya, hata sisi wenyewe tutakuwa maisha yetu pia ni mabaya vile vile.